Nikusaidiaje?
Kwa majina naitwa Moha na ninatokea mtaa wa hapa chini. So nilikuwa niomba kama ninaweza nikapata any job nikaifanya.
Kazi?
Kazi yoyote ile tu ambayo ipo naweza nikafanya.
Naweza kuomba tukae kidogo tuzungumze na wewe.
Ndio.
Sawa, si ukaribie kwa nyumba.
Asante.
Karibu. Unaweza karibia kiti.
Asante.
Okay. Karibu mgeni.
Asante.
Na nimefurahi kupokea mgeni siku ya leo.
Ninashukuru pia.
Na ulisema unaitwa majina yako unaitwa nani?
Ninaitwa Mohamed Moha.
Okay. Nyumbani ni wapi Moha?
Kiukweli hivi nilivyo sikaa na nyumbani kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninaishiishi tu kwa mitaa.
Samahani kwa hilo. Na hivyo kumaanisha wazazi hauna?
Sina mzazi, mamangu aliaga kipindi kile ambapo niko mdogo kiasi and then pia mdogo wangu akaenda hivyo akafuatia.
No.
So like kutokea hapo hapo penye tulikuwa kwa mama hapo si kwake, alikuja akaoleka hapo akiwa na mimi, so like yeye alikufa, sasa mimi ikawa hapo hakuna mtu ananijua. So ikawa ninaabandoniwa. So like ndo ikafikia muda nikasema acha niishi tu town kwa kujitafutia mwenyewe.
Na Moha, huku nyumbani juu hakuna mtu amekudirect akakuleta huku.
Yes.
Ulifikaje huku?
Kuna mtu mmoja hivi ambaye ni kaka fulani mbonge hivi niliyemkuta kule sokoni, nikaongea naye, nikaambia venye niko na ile kitu nataka kufanya, nikaambia mimi ni mtu ambaye nina bidii, nataka any job nikafanya. So ndo huyo mtu akaniambia alikuwa ako na mtu ambaye alimtuma amtafutie mtu wa kazi, ila yeye alisema nataka house girl.
Na
Sasa ndo mimi nikaambia any job mtu anaweza fanya. So hata mimi pia ninaweza nikajituma nikafanya any job yenye ipo ili mimi pia nikahesabika kama watu pia.
okay. So ulimekamilisha masomo yako?
La hasha. Nilisomea nikafika kidato cha pili and then hapo hapo ndo mamangu akaagia hapo, so ndo hapo kila kitu ikagwamia hapo.
Samahani. Na uko na miaka ngapi Moha?
Saa hizi nina miaka 20 hivi na miaka 20 tu na ndo bado ninazidi kupambana hivi.
Na kitambulisho nacho uko nacho ama bado?
Kitambulisho nimejaribu kuenda kushika ila kuna vitu ambavyo wanasema hadi uwe navyo ndivyo ushike ID. So like na hizo vitu mimi sina, so imenikalia ngumu kwa mimi kushika ID kwa hizo vitu ambazo ninaitishwa hazipo, so nikashindwa ninafikia wapi hapo. So hiyo ndio imekuwa changamoto kubwa.
Moha, na kitambulisho uko nacho?
Yes. Kitambulisho la, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahitajika mle ofisini ambavyo mimi sina, ambavyo inafaa uwe na kadi ya mama, kadi zinginezo hapo na mimi hizo zote hazipo. So nikifika huko ninaulizwa hiki na hiki ambapo sina, saa inabidia tu nipo saa.
Yeah.
Sometimes hata mtu give up.
Ni ngumu.
Ndio.
Okay, sawa, karibu. Na nikiangalia huku kazi tunayo ni ya wasichana. Unaweza kweli hii unawezekana kweli?
Ndio, kwa sababu mimi mwenyewe nishaamua nikasema nataka join job ile ambayo iko ndo mimi naweza ifanya. So hata usafi ninaweza nikajitahidi pia. Nitaifanya kwa roho yote.
Uko na uhakika unachokimaanisha?
Ndio.
Sawa, sawa, nitajaribu.
Sawa, na kazi umeshapata.
Asante.
Na huyo kaka mdogo mwenye mlipatana na yeye mliongelelea juu na pesa, unalipwa ngapi ama alikutuma tu?
Mimi alivyonituma huko aliniambia nije pengine tuongee na ule mtu nitampata hapa kama boss, huyo ndo tunaweza ongea, and then after hapo ndio akaniambia do ile ananilipa ni hii ama hii.
Naam,
Ndio mimi nikamwambia iko sawa. Ndio.
Okay. Na kwa hivyo hii kazi awali umewahi fanya ukajua malipo venye inalipa?
Ndio, nimeshaifanya kwa boma ingine hapo, ila hiyo boma yenyewe ilikuwa na matatizo kibao. Mwanzo nilikuwa ninadharauliwa, ninafanyiwa hiki na hiki, so ndo ikafikia muda nikaachika, nikaiacha hivyo.
Na wao walikuwa wanakulipa ngapi? Ama ulikuwa unafanya kisiku unatoka, ilikuwa vipi?
Kiukweli huko nilikoenda niliambiwa hadi ya pesa, nikafika nikaanza kufanya, ila cha ajabu ilikuwa ikifika end month nikiitisha pesa ninaambiwa si wewe unakaa hapa, unakula hapa, unaoga hapa, so hakuna do ile unalipwa hapa, ikiwa umechoka uende. Sasa mimi nikipiga hesabu nikienda ninaenda wapi? So nikaona tu acha nifanye. Sasa nikaanza kufanya kwa ile ninafanya ninakula, kazi yangu ndo hiyo inaongezeka inawa mingi. Sasa penye ilifikia madharau ikazidi, ndo nikasema ah, imetoshea hapo pia.
Okay. Hivyo mara ya kwanza mlikuwa mmeahidiana kiwango gani ulikuwa ulipwe?
Alikuwa akinilipa 4,000 kwa mwezi.
Okay, kazi iko huku.
Asante.
Wewe unatarajia kiwango gani cha malipo unafaa kulipwa?
Kiukweli hapo mimi siwezi nikakwambia nataka EMI. Mimi ile pesa ambayo ninapata ama ile maisha ambayo nitakaa hapa ndio yenye mi naweza nikaishukuru pia, kwa sababu saa hizi mi kitu nachotaka ni kufanya tu kazi kwa uaminifu na roho mmoja.
Na nikikulipa 10,000 itakuwa sawa ama nitakuwa nimekunyanyasa?
Asante hapo.
Bang the beats.
Naam.
Asante.
Sawa. So hiyo ndio nitakuwa nikikuwekea, itakuwa itakusaidia sana.
Asante.
Hata
Nashukuru.
Okay, sawa. Si tumeelewana hii room ya huku kushoto, upande wangu wa kushoto, umeona hiyo ni ya wageni na hii ni ya dadangu.
Ndio. Ndio.
So yako itakuwa ya huku ya wageni.
Sawa.
Bang the beats.
Boza boza.
Karibu.
Rada rada. Kuna moja nimetuma hivi. Imefika hapa, rada ni gani?
Huyo mgeni.
Eh.
Oh, hivyo wewe ndio ulikuwa umemtuma?
Eh, nimempata huko nikaona nikawa amestruggle nini nini, nikamwambia tu ni mwisho kama hivi.
Nimeshampokea mgeni wako.
Imekuwaje basi?
Si mbaya, si vile nilikuwa nimekuarifu mapema.
Mm.
Na sasa ndio nataka nijaribu nione kama ataweza.
Na nimempata hivi.
Unajua mara ya kwanza nilikwambia ilikuwa ya nipate msichana ndio ilikuwa hivi afanye.
Mm.
So hata yeye tunaweza mjaribu.
Nimefika hivi amenipata hapo hivyo kwa njia, ameniambia natafuta kazi. Nimemhurumia tu, nimemshow kama huyo.
Yes.
Sawa, alafu sister yangu anatoka shule, so itabidi upie.
Sawa.
Yeah. So na uchunge sana, ni sister yangu.
Yes.
Yeah. So Moha,
Yes.
nataka nikuache sasa, wewe ndio utakuwa kama mwenye nyumba. Kuna shughuli naenda kushughulikia, nitarudi kama ni saa 1 hivi nitakuwa nimerudi.
Sawa.
Bang that bit.
Karibu.
Hey bro. Habari yako?
Mzee, mimi ni Moha.
Wewe ni nani? Unafanya nini hapa?
Mimi ndo ninafanya usafi humu.
Nani alikuleta?
Huyu brother yako yule. Karibu.
Asante, lakini ako wapi?
Alitoka kidogo ila anarudi.
Hey, hebu rudi. Na amekwambia uende.
Samahani.
Samahani ni ya nini? Ni ya? Nilikuwa nimekwambia uende. Nimemaliza kukuuliza.
No.
In fact sikujui, hata sijakujua bado. Nashangaa unang'ang'ana kuenda. Nimekwambia uende.
Hapana.
Hivyo ndio umefunzwa?
Nisamehe.
Kiherehere ni ya nini?
Sitarudia.
Tena pia. Nani alikuandika hapo?
Kevin.
Iwe mara ya kwanza na mwisho nikiongea na wewe mpaka nimalize nikuambie uondoke ndio uondoke, sawa?
Naam.
Umenielewa?
Ndio.
Ondoka. Rudi. Give me some water.
Bang that bit.
Madam. Maji ndo haya.
Tangu nikutume maji mpaka saa hii. 2 hours unaniletea maji. Unamaanisha nini?
Vitu ndo vilikuwa vichafu.
Unajua kazi yako kweli?
Ndio.
Unajua kazi yako kweli kwa hii nyumba?
Ndio.
Mbona kama shida zimekuwa nyingi kila siku kwangu, kila panapokucha ni shida, furaha kwa wenzangu. Kimbilio ni wewe, ulisema tukuombe utatujibu. Mola nakuomba na Na dua ila wala sipati majibu. Kila siku anapewa wengine, ila kwangu kila siku maswaibu.